Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12. Na asubuhi ya leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya nguvu na mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu na mamlaka ya jina la Yesu. Baba Mungu unayetupenda na kutuwazia mema, asante kwa ajili ya asubuhi hii. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mungu umempa nafasi ya kuwepo mahali hapa asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo Bwana, hatuna ajenda nyingine zaidi ya kukuabudu na kukusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, sani yako, sema na maisha yetu. Mioyo yetu asubuhi ya leo ni udongo mzuri, achie neno lako ili kaote na kumea na kuzaa matunda. Katika jina la Yesu, amen. Nguvu na mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya. Jina la Yesu sio geni kwenye masikio yetu. Na niseme tu ya kwamba jina lina nguvu ya ajabu kwenye maisha ya mtu. Jina linamwakilisha mtu. Jina linaweza likawakilisha kazi zake. Jina linaweza likawakilisha nguvu alizonazo. Jina la mtu likiwa kubwa sana, unaweza ukalitaja mahali ukapata wepesi wa kuishi ama wa kuhudumiwa. Jina la mtu likiwa kubwa sana, unaweza ukaingia mahali ukapata majibu yako kwa sababu ya jina. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na mstari wa 2, Mwanzo sura ya 12 na mstari wa 2, Mungu huyu amewahi kumwambia mtu kwenye neno lake kwamba atakuza jina lake. Atakuza jina lake. Na pia hii ni ahadi yetu sisi, kwa sababu ahadi za huyu mtu ndio ahadi zetu. Mwanzo 12 na mstari wa 2.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Sawa.
Na kukubariki na kulikuza jina lako. Nawe uwe baraka.
So Mungu haya maneno alikuwa anamwambia Ibrahim, ambaye mwanzo alikuwa anaitwa Abraham. Alimwambia kwamba nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, lakini hiyo haikutosha. Anamwambia nitakubariki, haikutosha. Akamwambia nitalikuza jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaja Yesu, Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 9. Akaja Yesu akapewa jina lipitalo majina yote. Naongelea nguvu na mamlaka ya iliyo ndani ya jina la Yesu. Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 9, inaomba tusome kanisa la Bwana.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Haleluya. Tuendelee mstari unaofuata.
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema ya kwamba Mungu amemkirimia Yesu jina lipitalo majina yote. Kwa maana duniani yako majina yana nguvu, lakini hakuna jina lina nguvu kuliko jina la Yesu. Magonjwa yana majina, na nakwambia kuna ugonjwa ukitajiwa jina lake unashtuka hivi. Lakini nataka nikwambie huo ugonjwa ukisikia jina la Yesu pia unashtuka, kwa sababu linakuwa limetajwa jina linalopita jina lake. Kuna mtu anaelewa asubuhi ya leo? Haleluya. Kwanza ukaenda hospitali ukaambiwa una kifafa, unashtuka kifafa. You see death hapo, unaona mauti, unaona kuanguka. Kifafa kikisikia jina la Yesu, Kifafa chenyewe kinashuka chini, kinalipisha jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Bible inasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni, sawa, na vitu vya duniani na vya chini ya nchi. Kwa hiyo mbinguni, duniani na chini ya nchi, linapotajwa jina la Yesu, hakuna kitu kinajua kwamba jina la Yesu liko, yani chenye kiko juu ya jina la Yesu. Kila kitu kiko chini ya jina la Yesu. Haleluya. Mungu ametupa kitu cha ajabu. Tuna sababu zote za kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutuachia jina la Yesu. Matendo sura ya 4 na mstari wa 12, naomba tusome hapo. Matendo sura ya 4 na mstari wa 12. Kama sio jina la Yesu, tungetaja jina gani tupate kuokolewa? Tungetaja jina gani tupate kuokolewa? Ndani ya jina lake tunapata wokovu. 1, 2, 3, tusome hapo kwenye screen.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Ehe.
Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Ehe. Ehe.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Ehe. Matendo sura ya 2 na mstari wa 21. Kama sio jina la Yesu, tungetaja jina gani tupate kuokolewa? Kuna watu hapa mmepata kazi kwa sababu ya jina la Yesu.
Oh yes.
Kuna watu tunatembea tuna kibali kwa sababu ya jina la Yesu.
Oh yes. Hallelujah.
Kwa sababu kuna watu hamna nafasi ya kuita baba wala mama mnapokutwa na chochote zaidi ya kulitia jina la Yesu. Kama sio jina la Yesu, nataka nikwambie majina ya ukoo wetu yasingeweza kutupitisha kwenye kila eneo. Hata kama umetoka kwenye ukoo ambao hauna jina, Mungu ameachilia jina ambalo ukilitaja linajulikana na lina nguvu ya kupa majibu. Bwana apewe sifa. Matendo sura ya 2 na mstari wa 21.
Na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa.
Anasema na itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana atafanyaje? Ataokolewa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuachia jina lenye nguvu na mamlaka ya ajabu. Mimi ninajivunia jina la Yesu. Ninajivunia jina la Yesu. Nimewahi kuambia hapa, kuna sehemu nimewahi kuingia, sikuwahi kujua kama naingia kwa huyo mtu, kumbe ni shehe, sio shehe wa kitu gani. Lakini kila nikiwaza pale nilipokuwa nimekaa, sikuwa na room ya kumuita mama. Sikuwa na room ya kumuita baba. Mazingira yale nilikuwa sijabanwa kimwili, ila nimebanwa pumzi tu. Yaani pumzi napumua lakini nimebanwa. Umeshawahi kuingia katika atmosphere unapumua lakini umebanwa na kitu kimekubana, yaani hii hali ya hewa ni nzito. Nilichoweza kusema ni Yesu. Kila nikiongea nasema katika jina la Yesu, hapa ndani hapa sitoki na haya madude, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na nikawa salama. Haleluya. Nasema haleluya. Jina la Yesu lina nguvu ile ile ambayo yeye anayo. Jina la Yesu lina nguvu ile ile ambayo yeye Yesu anayo. Yale mambo ambayo Yesu alitakiwa ayafanye duniani, ametuachia jina lake, tunatumia jina lake kupata kila kitu ambacho Yesu amekifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura 28 na mstari wa 18. Umewahi kutumwa na mtu mkubwa na kwamba ukifika pale sema fulani. Yale mazingira yanaachia kiwepesi kwa sababu umetaja jina. Kwa tunapoomba tukisema kwa jina la Yesu, yani tunapata access, vitu tunavipata kwa sababu jina lake lina nguvu yake.
Matendo 28 mstari wa 18 anasemaje?
Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Amepewa mamlaka mangapi?
Yote.
Mbinguni na wapi?
Duniani.
Mbinguni na duniani. Bwana Yesu asifiwe. Amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na wakati anawatuma wanafunzi wake akawapa hiyo mamlaka kwa jina lake wafanye chochote kwa jina lake. Matendo sura ya 3 na mstari wa 2. Jina la Yesu lina nguvu ya kuachilia majibu ya papo kwa papo. Jina la Yesu lina nguvu ya kuachilia majibu ya papo kwa papo. Kuwa na jina la Yesu na kuto kujua nguvu ya hilo jina, kukosa uelewa wa jina la Yesu, unaweza ukateseka, lakini una jina ambalo linaweza kukupa msaada. Matendo sura ya 3 na mstari wa 2 mpaka wa 8, naomba tusome. Naomba tusome kanisa zima.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende.
Bwana Yesu asifiwe. Na mstari unaofuata unasemaje?
Akamshika mkono wa kuume, akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Haleluya.
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Akirukaruka na kumsifu. Huyu jamaa alikuwa kiwete tangu tumboni kwa mama yake. Sio kwamba amevunjika, lakini alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Lakini Petro na Yohana wakati wanapanda kwenda kusali hawakuwa na fedha wala hawakuwa na dhahabu. Na yule jamaa alikuwa anataka fedha au dhahabu, lakini walikuwa na jina la Yesu. Walikuwa na jina la Yesu. Wakamwambia hatuna unachokitaka, lakini tuna jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo simama. Simama utembee. Baba inasema wakati huo huo vile viungo vikaanza kuikaa sawa, vikaanza kushikamana, akasimama akaenda. Iko nguvu ya ajabu ndani ya jina la Yesu. Nisikilize nikwambie mtu wa Mungu, kila kitu ambacho kinaitwa kina nguvu ya Mungu, iwe ni kitambaa, iwe ni maji, iwe ni mafuta, iwe ni gauni, iwe ni suruali, inatamkiwa nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo mwenye jina la Yesu ana uwezo wa kuachilia nguvu kwenye kazi zake, kwenye njia zake, kwenye hali ya hewa, kwenye chakula anachokula. Kwa sababu hakuna access ya power nje ya jina la Yesu. Hakuna namna ambavyo mimi ninaweza nikakupa kitu nikwambia hichi kitu kina nguvu ya Mungu. Lazima nitakuwa nimesema ewe kitambaa, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuna jina la Yesu ambalo lina majibu ya kila namna kwenye maisha yetu. Mtu una jina la Yesu na unaita mama, unaanguka unaita mama. Si bora hata mtu, bora hata Wachaga wanaita Yesu. Wampata ufunuo sijui wapi. Sasa hiyo wanachoongezea hapo mbele ndio wanavuruga. Mimi sitaki kuongezea Yesu, Yesu sijui na nani, bora ile Yesu anaoita. Wanaanza kuvuruga, mtaja mtu mwingine ambaye hahusiki.
Huyo mwingine hahusiki, hajaenda msalabani huyo. Yeye mwenyewe anasubiria kufufuliwa, alikufa. Anasubiria kufufuliwa. Yesu asifiwe. Yaani wakiishia pale kwenye Yesu, at least mambo yamekaa sawa. Wakiongezea wanavuruga. Bwana Yesu asifiwe. Matendo sura ya 9 na mstari wa 33. Unalia mambo ambayo Yesu anayaweza na amekupa jina lake. Jina lake ndio yeye mwenyewe. Umewahi kuwa na kadi ya bima, ukifika pale ujielezei, unaulizwa una kadi ya bima ya sehemu gani, unataja pale. Ukishataja ile jina la bima, wanajua kwamba hii bima ulokata, wanaangalia ukubwa wake, wanajua huduma zinazopatikana ndani ya hiyo jina. Matendo sura ya 9 na mstari wa 33 mpaka 34 unasemaje?
Jina lake Ainea. Mtu huyo amelala kitandani miaka 8.
Miaka mingapi?
8. Maana alikuwa amepooza. Petro akamwambia, Ainea, Yesu Kristo akuponya. Ondoka ujitandikie. Mara akaondoka.
Can you imagine? Same Jesus. Chochote, mimi nataka nikwambie, chochote ambacho unakihitaji kipo kwenye nguvu ya jina la Yesu. Ndio Mastercard, ndio ya ulimwengu mzima. Ni Mastercard, unaingiza kokote na unapata majibu. Kokote na unapata majibu. Mtu mmoja akaimba, kwa nini uhangaike na Yesu yupo? Unajua namna ambavyo Mkristo analichukulia jina la Yesu ni tofauti na shetani anavyochukua jina la Yesu. Shetani namtaja, anaijua nguvu ya jina la Yesu kuliko Mkristo anavyojua nguvu ya jina la Yesu. Kwa sababu ukisema kwa jina la Yesu, adui anajua ya kwamba natakiwa niondoke, kwa sababu hakuna jina jingine, halipo jina jingine zaidi ya hili jina. Anaweza akasema siondoki, siondoki, lakini lazima aondoke. Baada ya dakika chache lazima aondoke, kwa sababu anaijua nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu. Na asubuhi ya leo nataka ujue nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu. Hatuna msaada nje ya jina la Yesu. Hatuna msaada. Ndiyo tumaini pekee tulilonalo. Juzi kuna mahali niliandika nikasema, iliko tumaini kwa mti uliokatwa ya kwamba utachipuka tena. Na nikasema tumaini ni mtu, tumaini ni Yesu. Hope is a person. Jamani, hakuna tumaini kwenye dawa, hakuna tumaini kwenye mitushi, hakuna. Hope is a person and hope is Jesus. Hallelujah. Nasema hallelujah. Marko sura ya 12 na mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Yaani Ukristo umebebwa ndani ya Kristo. Ukristo sio kabila. Na kama unakuwa tu Mzaramo kwa sababu baba wako Mzaramo na hujui Kizaramo. Lakini sisi ni Wakristo, sisi ni mali ya Kristo. Na Yesu ametuacha hapa, ametuachia vitu vingi, lakini ametuachia jina lake ambalo lina majibu ya hapo hapo. Ili jina la Yesu hili niliwahi kuambia, hata ukiwa usingizini ukiliita lina msaada. Hata ukiwa usingizini unaona vitu vya ajabu, ukisema kwa jina la Yesu mambo yanakaa hapo. Yaani huna maneno mengi, hujui uombe nini, lakini kwa sababu wewe mwili wako umelala, ila wewe hapo uko macho na unajua msaada nilionao ni kwenye jina la Yesu. Umelala kabisa fofofo ndani ya ndoto, kwa sababu jina la Yesu linapita majina yote duniani, mbinguni na chini. Kwa hiyo iwe kimetoka chini ya ardhi, ukisema kwa jina la Yesu unashangaa vile vitu vinakimbia, vina run. Can you imagine? Can you imagine ukiwa umelala kwa jina la Yesu unaipata ile nafuu? Sasa hili jina unatakiwa ulitumie kwenye kila kitu chako. Kwenye kila kitu chako. Marko sura 16 na mstari wa 17. Ndio Anasema 16, 17 mpaka 18. 12 tusoma nyumbani. Tusome 1 2 3.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo.
Sawa.
Watasema kwa lugha mpya. Watashika nyoka. Hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Turudie tena.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu. Watasema kwa lugha mpya. Watashika nyoka. Hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jamani, hatuombi kwa jina la Pastor Winnie wala kwa jina la mtu gani mwingine. Ni kwa jina la Yesu. Jina la Yesu limebeba majibu yako. Jina la Yesu limebeba majibu ya unachokifanya, limebeba majibu ya familia yako. Jina la Yesu. Yesu anasema ya kwamba kwa jina lake watakula vitu vya kufisha, lakini havitafanyaje? Havitawazuru. Ni kwa jina la Yesu. Kwani ametaja pale mchungaji au mwinjilisti au nabii ama mtume? Any believer, yoyote anayeamini, anasema na ishara hizi zitafuatana na wachungaji, na ishara hizi zitafuatana na mitume na manabii. Hapana, anasema na ishara hizi zitafuatana na wale wanaoamini. Kama unaamini tu, Baba anasema ishara hizo zitakufuata. Haleluya. Nasema haleluya. Mwambie jirani yako unaweza kufuatwa na ishara za kila namna. Kila siku inaweza ikawa ishara. Kinachotangulia ni kuamini tu. Haleluya. Matendo sura ya 3 na mstari wa 16. Lazima utamke jina lake kwa imani. Nataka tuombe hapa asubuhi ya leo. Lazima utamke jina lake kwa imani. Watu wanahangaika. Watu wana ujinga wa kila namna. Watu wanashindwa kujua ya kwamba jina la Yesu tumepewa lina majibu ya kila namna. La kila namna, duniani, mbinguni na chini. Matendo sura ya 3 na mstari wa 16. Anasema na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemwona na kumjua. Na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu nyinyi nyote. Bwana Yesu asifiwe. So kila wakati unapotaja jina la Yesu lazima uwe na imani na uelewe nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu. Hauna msaada nje ya jina la Yesu. Hauna msaada nje ya jina la Yesu. Na popote utakapokimbilia kwenye madhabahu ya kweli, lazima huyo mtu aliitie jina la Yesu. Kwa sababu jina la Yesu, nguvu ya jina lake ndiyo nguvu yake. Wangapi hapa wamewahi kupata majibu kwa jina la Yesu? Ni wengi kuliko ambao hawajanyosha. Wangapi hawajawahi kupata majibu? Wangapi ni neutral? Mimi nimeona Mungu akifanya mambo ya ajabu kupitia jina lake. Nikisema nielezee, nipewe mwaka mzima nielezee, kwa sababu ni kila siku. Ni kila siku. Tafungua Matendo 16:16. Ni kila siku. Unaamuru uzima unakuja hapo. Unaamuru kitu kifunguliwe kinafunguliwa hapo.
Juzi kwenye maombi ya Jumatatu. No, ya Ijumaa. Ya Ijumaa wanawake niliwaambia. Nilimwombea mdogo wake Manase, hata hajui. Yuko Japan. Hajui hata A ya Yesu. Naelekeza taratibu. Lakini kaambia unaamini? Kwenye simu WhatsApp nimemuombea na nilichokiomba kilikuwa vile vile. Last Sunday natoa kwenye ibada, amekuwa feedback. Natoa kwenye ibada nakuta message, "Pastor, Pastor, tayari nimepona. Pastor, tayari nimepona." Kitu ambacho hospitali za Japan zenyewe hazielewi. Hivi unaelewa? Bora ukiwa Tanzania unakimbilia huko. Ukiwa huko unakimbilia wapi? Kwa Yesu. Ni kwa Yesu tu. Jina la Yesu niliamuru nikiwa nimekaa hapo lounge, niliamuru kwa jina la Yesu achilio, kwa jina la Yesu. Yeye alikuwa ananiitikia tu, mimi naamini, mimi naamini. Sio, unanielewa mtu wa Mungu? Hatuwezi kukaa na jina la Yesu hivi kama urembo. Jina la Yesu lina nguvu ya ajabu. Nataka nikwambie jina la Yesu ni halisi, lina majibu. Jina la Yesu linaweza kukusaidia usiendelee kuteseka. Biblia inasema kila anayelitia jina la Bwana anaokoka. Haleluya. Haya ni majira ya kulitia jina la Yesu. Mimi maisha yangu ni ya kimaajabu. Mimi tangu nilivyomjua Yesu nilijiridhisha. Nilijiridhisha kwamba sasa huyu Yesu ni kweli? Hivi ni kweli kabisa, sababu kama ni kweli nataka nianze kuambatana naye. Kwa nikajiridhisha kwa kusoma neno lake, lakini nikajiridhisha kwa sababu mimi Mungu mwenyewe ndani yangu alifanya confirmation. Umenielewa? So hata wakati nimemaliza zangu chuo, wakati watu wana watu wao wanaowajua wanaweza wakawasaidia, mimi nilikuwa na jina la Yesu. Ona usivyoamini. Nilikuwa na jina la Yesu. Nimewahi kuitwa Yesu kwa sababu nilikuwa niko addicted na Yesu kiasi kwamba kila mtu anaona Yesu. Yaani Winnie, you are too much. Wewe umezidi Winnie kwa habari ya Yesu, wewe umezidi. Na nimeitwa Yesu nikiwa form 1. Nikiwa form 1 niliitwa Yesu. Nikiwa namaliza form 6 nilikuwa naitwa mama mchungaji. Yaani nikiwa chuo, yani ndio nilikuwa nikienda ninapoonekana mtu ananiambia unaenda kanisani? Hata kama unaenda darasani. Yaani wakisikia wanapiga nyimbo, let's say wanafanya mazoezi labda CCT, unasikia Winnie, hata kwenye group discussion Winnie. Sasa wewe itabidi uende. Itabidi wewe uende, naenda niende wapi? Wanajua tu hiyo midundo wewe itakuwa kanisa lako hapa shuleni. Ilinisaidia mpaka mlinzi. Kila mtu ananijua kwamba dada wa Yesu huyo. Ukiniangalia kuna mahali nimevunjika. Ukiniangalia kuna ushamba hapa. Ama nisogee. Ukiniangalia na elements za ujinga. Na elements za mtu aliyechoka. Au ukiangalia Yesu amenifelisha. Yesu alinisaidia mimi, ana uwezo kusaidia wewe mara 100 zaidi. 100 zaidi. Jina la Yesu lina majibu. Majibu. Yesu alijua amtoe wapi mtu antafutie kazi ya kufanya. Na nilikuwa siko tayari bado, sijajiandaa kufanya kazi. Kwa sababu nilikuwa na huduma kila sehemu. Lakini Mungu jina lake linipa kazi. Sijui ningetoa wapi mjomba mimi wa kunipa kazi. Wengine ni wajomba zenu. Mimi niliwaambia na nazidi kuwaambia, ilifika time jina email yangu mimi ya kuombea kazi nimeandika hapo Winnie Jehovah, Winnie Jesus at Gmail. Nakwambia ukweli. Na ilikuwa siwezi kulifisha jina la Yesu. Nilikuwa siwezi, watu wa Mungu. Hata nikivaa t-shirt unalovaa wewe hilo hilo, hata nikisema nijikaushe, sijui ilikuwa inakuwaje, watu wanajua huyu
Mungu hajatupa neema ili tujigambe.
But God has not given us
dada kabeba jina la Yesu.
Ameona Facebook ukasema nimeona clip unafundisha. Nimefurahi sana sana. Nimefurahi sana. Ila walikuwa wanaonaga mshamba. Yaani wewe Winnie unaruka stage wewe. Wanaona kama vile yani walikuwa kuna namna walikuwa wananiona, yani wananisikitikia, wananionea huruma, yani at this age, Winnie, at this age. Lakini nataka nikwambie Yesu analipa na change inabaki. Nisiwezi kukwambia ni namna gani ambavyo watu wanafanya nao kazi wananipigia simu niwasaidie, na ninawasaidia kwa jina la Yesu. Ndio kitu pekee nilichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majibu ya maisha yako yapo kwenye jina la Yesu. And today we are going to exercise the power and authority of the name of Jesus. Wewe unakaa unawaza masaa mawili una jina la Yesu. Hadi anakucheka anasema msaada wake uko hapo hapo. Akasema ngoja nitafutie namba ya mtu wa kunisaidia, ngoja nitafutie mtu wa kumsaidia. Anasema huyu angelitia jina la Yesu imeisha. Yaani huyu hapa akilitia jina la Yesu anaacha kulia. Huyu akilitia jina la Yesu mimi ugonjwa nimeondoka. Huyu akilitia jina la Yesu amesaidika. Marko 16 na mstari wa 16 mpaka 18. Tusome. Tumefika? Tusome.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Mithali 18 na mstari wa 10. Tunakwenda kumalizia hapo. Mithali 18 na mstari wa 10.
Jina la Bwana ni
Hapo hapo tusome wote.
Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ulikimbilia akawa salama.
Anasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa nini? Akawa salama. Nisikilize, jina la Yesu ndio usalama maisha yetu. Tuko salama kwa sababu ya jina la Yesu. Tumekuwa salama ni kwa ajili ya jina la Yesu. Nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu inaachilia protection. Kama hujaokoka huwezi kunielewa. Lakini kama umeokoka unaweza ukanielewa. Ya kwamba unapoingia kwa Kristo, kitu cha kwanza unachojisikia, unajisikia usalama. Na hakuna mtu amelikimbilia jina la Yesu akaibika. Zaburi, ukisoma Zaburi sura ya 71 mstari wa kwanza anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Hakuna mtu analikimbilia jina la Yesu alafu Yesu anamfukuza eti kwa sababu huyo mtu hana hadhi ya jina la Yesu. Geukie mtu mmoja mwambie, majibu ya maisha yako yako ndani ya jina la Yesu. Hakuna kusumbuka tena. Hakuna kuteseka. Hakuna kutembea kwenye ujinga, kwa sababu jina la Yesu limebeba nguvu ya kukusaidia. Nimekuambia hapa, hata kama ukiwa usingizini unalitia jina linakuwa na majibu. Kwani ukiwa macho ulitii jina? Kwani ukiwa macho unawaza kwamba nani mwenye jina? Nani mwenye jina? Unaweza kulitia jina la Yesu alafu Yesu akakupa mtu. Lakini ukitafuta mtu wewe umekaa mahali pa aibu. Jina la Yesu lina majibu ambayo hata mwanadamu hana. Hata hospitali hawana. Hata wazazi wako hawana. Hata ndugu zako hawana. Unachotakiwa ni kuamini. Ukisoma Matendo 19 na mstari wa 13 mpaka 17, tunamalizia hapo. Unapokuwa umeokoka, upo kwenye nafasi nzuri ya kupata matokeo ya matumizi ya jina la Yesu.
Naomba tusome hapo. Naomba tusome wote 1 2 3. Ehe. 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 Mhm. Ehe.
Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo.
Aha. Aha. Aha.
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Mhm. Sawa. Ehe.
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa.
Mhm. Mhm.
Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso.
Mhm.
Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa.
Mhm. Sasa ukiwa umeokoka, uwe nafasi nzuri ya kutumia jina la Yesu na kupata matokeo. Ukiwa umeokoka, kwa sababu unakuwa umeamini. Mtu hawezi kuokoka bila kumwamini Mungu. Kwa ukiwa umeokoka, upo kwenye nafasi nzuri ya matumizi ya jina la Yesu. Utakachokisema ni oda. Haleluya. Yesu akamwambia wanafunzi wake, akamwambia kwamba hata sasa hamjaomba neno lolote kwa jina langu. Anawaambia ombeni nanyi mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usimame hapo ulipo tuombe. Uko tayari kuomba?